Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana moja kwa moja pamoja nawe katika kualika kipindi bora kabisa, kipindi ambacho bila shaka tumekuwa nacho kwa muda mrefu tukitazama na kuchakata masala mazima yatokanayo na zile hatua za kuweza kumwondosha jini au sheitani katika mwili na afya ya huyu mwanadamu na maisha yake kwa ujumla. Na kama ilivyo kawaida, tukatazama hatua mbalimbali za namna ya kuweza kumfurusha na kumwondosha jini, tukafikia katika mahala tukaona pia dalili zao namna walivyo, na leo tuko hapa tena kutazama katika moja ya hatua muhimu mno katika masala mazima ya kumwondosha na kumfurusha kabisa huyu jini au sheitani katika mwili na afya ya huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haswa ukimwona Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo jirani yangu, bila shaka unabaini kabisa lipo jambo adhimu mno unakuja kufikishiwa lenye tija na faida kem kem, na muda huu ni kwa ajili ya salamu kwake, na kisha tutakwenda kutazama, je, leo tunayo hatua gani ya kwenda kumfurusha na kumwondosha huyu jini ambaye amekuwa ni kikwazo katika maisha na afya ya huyu mwanadamu kwa ujumla wake. Na sasa ni kwa ajili ya salamu. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Tunamwomba Allah tuvune neema za mwezi wa Ramadhani.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani umeona kabisa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya njema kabisa na imara, na haswa tunazidi kumshukuru Allah na kumuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kutufanya tuudiriki vyema mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa hatua zake, na haswa katika kuishiriki vyema kikamilifu kabisa funga au saumu ambayo tumeianza rasmi siku ya leo. Nawe pia ambayo tusikiliza kwa sasa, nasi tunakuombea sana Mwenyezi Mungu ajalie kheri uweze kudiriki vyema mwezi mtukufu wa Ramadhani na upate fadhila zake kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka kama kipindi chetu hewani ni kutazama hatua zile za kumuondosha jini ama sheitani, na hapa tunaye Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na leo tutakwenda kutazama, je, ni vipi tunaweza tukamuondosha sheitani moja kwa moja katika mwili na afya ya huyu mwanadamu ikiwa ameshatibiwa sana jini huyo, shetani huyu hajatoka. Sasa vipi tunaweza tukamuondosha akatoka moja kwa moja na sirejee tena katika maisha ya huyu mwanadamu? Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutazama hatua mbalimbali za kumtoa jini au shaitani katika maisha na afya ya mwanadamu.
Yalla yalla. Sahih. Naam.
Tutazama pia na miongoni mwa dalili ambazo tutazama nyingi sana hapo nyuma. Sasa je, kuna hatua ambayo tuko nayo leo ya kuweza kumuondosha huyu jini au shaitani katika afya na maisha ya huyu mwanadamu.
Tayib.
Je, ni hatua ipi ambayo ni madhubuti mno haswa katika kumuondosha na kumfurusha huyu jini au shaitani katika afya na maisha ya huyu mwanadamu?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Hili ni swali ambalo ndani yake lina miftah, kwa maana lina ufunguo ulio rasmi kabisa wa kuwafanya watu sasa wakae vizuri ili kuyapata mazuri yatakayonusuru afya zao na kusaidia pale wanapoingia katika mashakili ya aina mbalimbali.
Naam. Mbali mbali. Naam.
Dhakara hadhihi tariqata Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani fi Fath al-Bari.
Naam.
Bila shaka ameieleza njia hii mmoja miongoni mwa wanavyoni wakubwa, huyu ni Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Huyu ameieleza fi Fath al-Bari, katika kitabu kinachoitwa Fath al-Bari, manake sharhi ya Sahihi al-Bukhari.
Albari. Naam.
Amesema bwana mkubwa huyu, kwa maana pindi ambapo mtu atapotaka kumfukuza shaitan au jini aliye katika mwili wa mwanadamu, anasema tuqra'u ruqyatu kamilatan ala adadi 21 duruqan min alma.
Naam.
Huyu bwana anasema huwa inasomwa ruqya, kwa maana visomo maalum vilivyoelekezwa kwa mujibu wa taratibu za kisharia, kamilatan, tena katika hali ya ukamilifu wake.
Naam.
Hii inaitwa alhalu mansub, yubayinu hay'ata alfa'ili au almaf'ulin bihi hina wuqu'i alfi'li.
Naam.
Watu wanahau wanaelewa vizuri pale ambapo anaposemwa hali ya namna hiyo.
Naam.
Husomwa hiyo ala adadi 21 duruqan min alma, husomwa katika mabeseni yasiyopungua 21 au vyupa 21 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na moja. Na moja.
Lakini wakati unasoma hiyo arruqyatu alkamila, kwa maana ruqya iliyokamili katika mabeseni yasiyopungua 21, maa wad'i lyadi lyumna fil ma, pamoja na kuwa umeweka mkono wa kulia baada ya kuusafisha vizuri, utaweka katika yale maji wakati unasoma ruqya au kisomo cha kitiba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika walimsaku biduruqi bilyadi lyusra au bidawraqi bilyadi lyusra.
Naam.
Lakini kadhalika vile vile na mkono wa kushoto utakuwa umelishika lile chupa au beseni biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Chupa. Wa ta'ala.
Hizi ndio taratibu tunataka kuelekeza za namna gani basi mtu akifanya kwa mujibu wa bwana mkubwa Ibnu Hajar al-Asqalan, namna alivyoeleza kwa ufasaha wa hali ya juu, na twende tukaondoshe madhara ya kishaitani katika miili yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Utapokuwa tayari umeshika lile chupa au beseni kwa mkono wako wa kushoto, ma takribihi ila fami lqarii, pamoja na kusogeza karibu na mdomo wa msomaji.
Beseni. Msomaji.
Yani baada ya kuwa tayari umeweka mkono wako mle, alafu unalisogeza karibu na mdomo wa msomaji.
Naam. Msomaji.
Thumma yaqlibu lmaa athnaa alqiraat biyadihi lyumna, kisha yule ambaye yuqallibu lmaa, kisha yule ambaye anayesoma atakuwa na anayavuruga vuruga yale maji tena athnaa alqiraa, katikati ya kisomo chake, biyadi lyumna, kwa mkono wa au biyadihi lyumna, kwa mkono wake wa kulia, atakuwa anayakoroga koroga yale maji kwa mkono wake wa kulia, wakati kisomo cha ruqya katika ukamilifu wake kinaendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vuruga vuruga. Kulia. Kina
Thumma yaghsilu almaridu ra'sahu limuddati 7 ayamin, kisha yule mgonjwa ambaye ana tatizo la kuwa anapandwa pandwa sana na mashaitani atatumia yale maji kuoshea kichwa chake kwa muda wa masiku 7.
7
Kumbuka chupa hizo ni chupa 21 au mabeseni hayo ni 20 na ngapi?
na moja.
Na moja.
Na moja.
Kisha katika hali ya namna hiyo, haya 7 atatumia kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuoshea kichwa chake.
Kuosha kichwa.
Maana yake atabakia 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
4.
Tena atakuwa anaoshea kichwa chake kula yaumin, kila siku, bidawraqin maqru'in alayhi ruqya, kwa chupa moja au beseni moja ambalo limesomewa visomo vya kitiba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Amma al-arba'ata ashara dawraqa albaqiya almaqru'a alayhi alqur'ana fa innal marida yashrabu kulla yawmin adada durqaini. Lakini kadhalika ama yale 14 yaliyobakia ambayo yamesomewa Qur'an, kwa maana visomo vinavyokwenda sambamba na tiba, fa innal marida, hakika ya mgonjwa, yashrabu kulla yaumin, atakuwa anakunywa kila siku, adada dawraqaini, idadi ya yale mabeseni mawili au machupa mawili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kila siku mawili.
Haya ni maelekezo ambayo yanaelekezwa na mwana wa chuoni Ibnu Hajari al-Asqalani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza anasema nini bwana mkubwa huyu? Anasema wayamnau lmaridhu min at-tabawuli, lakini kadhalika atajizuia yule mgonjwa minatabawuli, hata anapojisikia kwenda haja ndogo, kwa maana mkojo umembana, ajiziwie hata yatimma shurbu ad-dawraqaini, mpaka itimie kuwa amekunywa zile chupa mbili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Chupa mbili.
Alafu kisha baada ya hapo atafanya nini? Msikilize Ibnu Hajar al-Asqalani katika Fathil Bar, anasema bwana mkubwa, thumma yatabawalu marratan wahidatan ala fasin jadidatin muhmiyatin ala an-nar.
Alkasalani.
Bwana mkubwa huyo anasema, kisha huyu mtu ambaye kwa sasa amekunywa zile chupa mbili na tayari mkojo ukambana, atakojolea mkojo ule ala faasin jadidatin, juu katika shoka jipya, shoka ambalo muhmiyatin ala nar, lilotiwa katika moto mpaka likawa jekundu kabisa katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Shoka jekundu.
Haya ni maelezo ya kumtoa shaitani aliyo katika mwili wa mwanadamu kwa mujibu wa bwana mkubwa Ibnu Hajar al-Asqalan biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ala Asqalani.
Tena anasema chuma ambacho kilichowekwa katika moto ila darajatil ihmirari, mpaka ikafikia katika daraja ya kuwa chekundu sana katika hali ya namna moja au nyingine.
Chekundu. No.
Hapa hii inaitwa binau liziyadati takthir, yani ni jengeo la kuzidisha ule utakthiri.
Naam.
Kwa maana al-ihmirar maanake ihmarra yahmaru ihmirara.
Yahmir ihmiraran.
Watu wa sarfa wanasema katika hali za namna hiyo, bishartin. Lakini anasema Ibnu Hajar al-Asqalani kwa masharti, antakuna alfasu jadidatan, inatakiwa lile shoka liwe ni jipya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena liwe jipya la mtustamal, ambalo halijawahi kutumika min dhi qablin, kabla ya hapo. Watufidu hadhihi tariqatu fi ilaji lmasi wa sihr, lakini njia hii anasema Ibnu Hajar al-Asqalani ni mujarabu sana na inaleta faida kubwa katika kutibia kwa mtu alosibiwa na athari na hatari ya mashaitani, na hata yule ambaye alosibiwa na aina kadha wa kadha za uchawi.
Naam. Uchawi.
Wa hiya tariqatun nafi'atun biidhnillahi ta'ala, naye akasema nayo ni njia ambayo ina manufaa makubwa katika kumuondosha shaitan na ina manufaa makubwa katika kubatilisha na kuondosha machawi kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala.
Hapa twende vizuri, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Njia ya kumtoa, utachukua chupa au utachukua beseni 21 au chupa 21.
Beseni 21. Naam. Na moja.
Kisha baada ya hapo utaweka mkono wako ndani ya yale maji.
Naam.
Kisha baada ya hapo mkono wa kushoto utashika vizuri lile beseni au lile chupa.
Chupa.
Alafu kisha baada ya hapo utakuwa utasogeza karibu na mdomo wa msomaji, kisha atakuwa mtu yule anayageuza geuza yale maji kwa mkono wake wa kulia.
Msomaji.
Kisha baada ya hapo mtu huyu atatumia kwa kuoshea kichwa chake kwa muda wa masiku 7, kwa maana kila siku itakuwa linatumika chupa moja.
Chupa moja.
Yale 14 yaliyobakia atatumia kwa kunywa, kwa kila siku atakuwa anakunywa chupa mbili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini atajizuia kwenda haja ndogo mpaka ahakikishe amekunywa chupa ngapi?
Mbili.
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 Kisha baada ya hapo, wakati anapojisikia haja ya kwenda haja ndogo, liandaliwe shoka la chuma ambalo limewekwa katika moto mpaka limekuwa jekundu sana, kisha atakojolea juu ya lile chupa, kwa maana mkojo ndio utakwenda kuzima yale, yani ile nini, ile shoka, yani ule moto wa shoka katika hali ya namna moja au nyingine.
Jekundu. Ule mshoka kwa moto ule. Nyingine.
Sharti lake liwe ni shoka jipya ambalo halijawahi kutumika. Na njia hii anasema Ibnu Hajar al-Asqalani ni mujarrab kwa kuondosha shaitani na hata kutegua tegua matego ya kichawi ambayo yaliyomsibu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu.
Hii ndiyo tariqatun litardi ljinni sari'i, yani ni njia maalum kwa ajili ya kumkimbiza na kumfukuza jini au shetani aliyoingia katika mwili wa mwanadamu kwa mujibu wa bwana mkubwa Ibnu Hajar al-Asqalan, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Njia hizi ni mujarrab sana.
Naam.
Mimi nimezifanya kwa watu wengi, Allah amewaponya maradhi amewaondoshea athari za mashaitani, lakini kadhalika amewaponya na kuwaondoshea athari na mashakil mazito kabisa yatokanayo na machawi ya aina mbalimbali biidhnillahi lkarim.
Mashaitani mbali mbali.
Tumia njia hii, wallahi utaona muujiza wa Allah biidhnillahi lkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani umemsikia vizuri kabisa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali namna alivyokueleza na kukupa hatua za namna ya kuweza kumwondoa jini au sheitani katika afya yako, katika maisha yako kwa ujumla. Nini cha kufanya, hatua zake, hatua ambazo unaziona natakiwa yapatikane mabeseni kwa 21. Swali la msingi ni mabeseni yenye ukubwa wa namna gani? Hiyo ni hesabu ambayo inakutaka ujue uzito na password ya mgonjwa. Hilo ni jambo kubwa, sio jambo dogo ujue. Lakini pia kama sio beseni, je, machupa ni ya saizi gani? Je, ni nusu, ni lita moja au ni zaidi, kutokana na aina ya uzito pamoja na password ya mgonjwa wako? Hili ni swali la msingi. Kwa jambo nataka maarifa ili ulifanye katika hali iliyokuwa ya kikamilifu na hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini baada ya kupatikana kifanyike nini? Kifanyike kisomo. Ikiwa umetia mkono wako ambao ni safi kabisa katika kile chombo, katika ile beseni, au uweze kushika katika chupa la maji yale, uweze kusoma kisomo cha ruqya kilicho kamili. Je, kwa nini kisichokuwa kamili? Maana yake kuna hatua usipozifanya hakitokamilika. Maana yake ili kamilike lazima kile kisomo kamili kifanyike kwa taratibu zake zote kwa namna moja ama nyingine. Hapo ndio utakuwa umefanikiwa kufanya kisomo kilichokuwa kamili kabisa. Lakini pia baada ya kumaliza hayo, nini kinachofuata? Kinachofuata ni mgonjwa siku 7 za mwanzo atumie chupa 7 au mabeseni 7 kuosha kichwa chake kwa masiku 7. Na baada ya masiku 7, masiku yanayofuata siku 14 ni kwa ajili ya kunywa kila siku, anywe chupa 2 au mabeseni 2. Kwa ukubwa gani? Kwa namna gani? Hayo ni mambo yanataka taaluma. Na kama wewe unajiona kwamba tayari una madhara ambayo yanatokana na masala ya mashaitani, umetibiwa sana, umezunguka sana, basi mimi nikupe njia fasaha zaidi muda huu. Ni wewe tu kumtafuta Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa WhatsApp namba ambayo unaiona hapo. Chukua namba hii ya WhatsApp uweze kumpigia kwa WhatsApp moja kwa moja, uzungumze naye na aweze kusikiza na akushauri katika hali namna moja ama nyingine, akupe njia fasaha na atakwambia nini kifanyike ili madhara na hatari kutokana na mashetani iweze kukuepuka kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia unaweza kutuma message kwa WhatsApp namba hizo ukawasiliana naye akakusikiliza, akakushauri na akupa njia nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia zipo namba zinaweza kupiga simu ya moja kwa moja ya kawaida, au unaweza kutuma message ya kawaida ukasikiliza, ukashauriwa na ukapewa muongozo wa nini kifanyike mambo katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka njia hizi wanazifanya wenye taaluma na maarifa nazo. Mtu tu hawezi kufanya njia ambayo ni mujarrab kwa ajili ya kumwondosha jini ama shetani. Wewe ndugu yangu ambaye upo katika maeneo mbalimbali duniani kote, umeshadhuriwa, una madhara tukanao na mashaitani, basi bila shaka tumia nafasi hii ya kuweza kumfurusha na kumwondosha sheitani katika afya yako, katika maisha yako, katika nyumba yako, katika makazi yako kwa ujumla, mambo yaweze kuwa ni mazuri katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeona kikamilifu kabisa namna ambavyo tunaweza tukamuondosha au kumfurusha shetani ambaye amekuwa amekita kambi katika mwili na afya ya huyu mwanadamu.
Ya Allah, ya Allah.
Na hatua hizi namna tumevyoziona, kuna watu wanaweza wakauliza, je, hili shoka litumike katika moto gani?
Sahih.
Maana watu wanasema mimi natumia gesi, situmii makaa. Kwa sisi kwetu kupata makaa itakuwa ni kazi ngumu. Je, gesi itafaa kuweza kulichukua ili shoka na kuliunguza mahala hapo? Na kwa nini shoka na isiyo kitu kingine?
Sahih. Imeelezwa shoka.
Naam.
Hili ni neno ambalo limetaja shoka kwa sababu ni lugha nyepesi katika hali za namna hiyo, lakini kinachokusudiwa hapa ni chuma.
Naam. Sawa.
Yani lengo hasa ni chuma kizito ndo kinachokusudiwa katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa kile chuma ukikiweza kukiweka kukifanyia tahmia katika moto, iwe ni moto wa umeme sawa, iwe ni moto wa gesi sawa, iwe ni moto wa makaa sawa, inategemea na wepesi wa mahala ulipo, nini ambacho unachokiweza kikafanyika Ili chuma hiki kikawa chekundu kabisa katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam, nyingine.
Cha msingi tunataka kiwe chekundu ili mtu anapofanyia tabawul pale juu yake, basi ule mkojo ndio uzime ule moto. Kuna vitu vitatokeza pale vitakwenda kutengeneza athari katika mwili na hivyo kuondosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani umemuelewa vizuri Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ameeleza kwa ufasaha sana kwa nini shoka limekusudiwa, sababu ndio chuma kizito. Maana yake kama kitapatikana chuma chenye asili na mfano wa shoka kizito kwa namna yake ambacho hakijatumika mahala popote, basi hicho kinafaa kutumia kitaratibu zilizokuwa bora kabisa. Mimi nikwambie tu, hii ni nafasi ya kipekee sana, na mwezi huu ambao tuko nao ni mwezi mwafaka sana kuweza kujishughulikia na kuondosha maradhi au na hatari zitokanazo na mashaitani. Hivyo tu mimi nikwambie, nikualike tena, endelea kuwa nasi katika kipindi chetu hichi bora kabisa cha hatua za kuweza kumuondosha sheitani ili mambo yawe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi nikwambie tu kitu pekee cha kufanya ni wewe kuwasiliana na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali moja kwa moja kwa WhatsApp namba hiyo, mpigie simu au tuma message au voice, ili mradi itakavyowezekana kwa WhatsApp kupitia namba zake hizo mbili, ili mambo yawe ni mazuri kabisa. Atakusikiliza, atakushauri na atakupa mwongozo wa nini kifanyike, mambo yawe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu ya kawaida ya moja kwa moja au message ya kawaida moja kwa moja na ukasikilizwa, ukashauriwa na tukapewa njia fasaha nini kifanyike, mambo yawe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi nikwambie tu we ambaye haujafamilia Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tumia muda huu sasa kuwa ni miongoni mwa watu ambao ni familia ya Sheikh Yusuf Al-Ghazali, hasa katika kupata taaluma na masomo mbalimbali yenye faida na tija katika hali namna moja ama nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.